Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, karibu tena ili upate mafunzo na mwelekeo wa kupata afya kiimara. Hivi leo tunazungumzia umuhimu wa kunywa maji ya vuguvugu na limau asubuhi. Maji ya vuguvugu ya limau asubuhi huongeza kinga yako ya mwili, hasa kupambana na magonjwa madogo madogo kama vile mafua na kikohozi kutokana kuwa na vitamin C. Husafisha mfumo wako wa chakula, kuondoa sumu mwilini, kuzuia tumbo kujaa gesi mara kwa mara. Huleta hewa safi kinywani, ni muhimu sana kwa watu wanaonuka midomo. Huongeza uchangamfu na kufanya siku yako ianze vizuri sana. Husaidia majeraha kupona kwa haraka kutokana na kuwa na ascorbic acid ya kutosha. Pia huimarisha mifupa. Husaidia mmeng'enyo wa chakula utakachokula asubuhi au mchana kwa kuondoa vikwazo vyote vinavyoweza kuzuia mmeng'enyo wa chakula. Huimarisha ngozi yako, kuondoa manyakuzi na kukupa muonekano mzuri. Husaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza uzito, kwani maji ya moto ya limau ama maji ya vuguvugu ya limau huyayusha mafuta ya kutosha ndani ya mwili. Huyapa macho yako afya nzuri na kuimarisha kuona. Huondoa hali ya kuhitaji kahawa kila asubuhi ambayo sio nzuri kiafya. Mtazamaji na msikilizaji mpendwa wa yanayojiri mitaani, wahenga wanasema nyota njema hung'ara asubuhi, ama nyota njema huonekana asubuhi. Kila asubuhi huwa ni muda muafaka wa kuanza siku, basi zingatia afya yako. Kuanza na maji yaliyochanganywa na limau ni kuimarisha afya yako. Limau ni kitu kidogo sana, lakini faida zake huwezi kuamini kama hujawahi kutumia. Mtazamaji na msikilizaji, leo naomba nikudokeze kidogo ili nawe upate kujua. Kuna faida nyingi sana za kutumia limau, hasa wakati wa asubuhi, wakati mwili umekaa bila kula usiku kucha. Kati ya nyingi hizi hapa chache za kukufanya kufikiria kuanza kutumia limau kama utapenda. Kwanza, kusafisha mwili. Limau husaidia kusafisha uchafu usiohitajika mwilini kwa kusaidia mmeng'enyo wa chakula na kulifanya ini kufanya kazi vizuri. Pili, kuweka harufu nzuri kinywani. Asidi iliyopo kwenye maji ya limau huua bakteria walioko mdomoni wanaosababisha harufu mbaya ya kinywa. Ni vizuri kama ukinywa limau baada ya kupiga mswaki ili kupata matokeo mazuri zaidi. Tatu, kuleta nguvu mwilini. Limau baada ya kuingia kwenye mfumo wa chakula huupa mwili nguvu. Hii husaidia kuondoa uchovu na msongo wa mawazo, sonono, depression na wasiwasi. Nne, kupunguza uzito. Nyuzi nyuzi za pectin fiber zilizomo kwenye limau husaidia kuzuia njaa na hivyo kutopata hamu ya kula mara kwa mara. Tano, kuongeza kinga ya mwili. Malimau yana acid, ni chanzo kizuri cha vitamin C ambayo ni nzuri kuzuia baridi na homa. Malimau pia husaidia kuimarisha ubongo na mishipa ya fahamu kutokana na kuwa na madini ya potassium. Vile vile potassium husaidia kuzuia shinikizo la damu. Sita, kuzuia uvimbe.
Cha kushangaza kabisa, ukiwa unakunywa maji ya limau mara kwa mara, unapunguza kiwango cha acid mwilini mwako. Hii kutokana na ukweli kuwa limau haitengenezi acid. Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, tunakuomba ili upate maelezo namna gani unaweza kujitibu wewe mwenyewe, namna gani unaweza kupata afya kiimara, tunakuomba tafadhali subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.